Naitwa Davis Mpotwa, nafanya kazi hifadhi za bahari na maeneo tengefu, ni afisa utalii. Hifadhi za bahari na maeneo tengefu iko chini ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi, na hapa leo katika utalii wa ndani tupo katika kisiwa kinaitwa Sinda. Sinda ni eneo tengefu linalopatikana katika mkoa wa Dar es Salaam, pembezoni kabisa mwa Dar es Salaam. Ni umbali ambao unatumia dakika 20 kusini mashariki mwa Dar es Salaam. Katika utalii wa ndani leo tutatembelea eneo hili la kisiwa cha Sinda ambalo ni eneo tengefu. Eneo hili tutaweza kujionea fukwe nzuri zenye mchanga laini lakini mchanga safi. Lakini pia tutaweza kuangalia maeneo mbalimbali pamoja na vivutio kama maeneo ambayo yana mazalia ya kasa, lakini tuna maeneo mengine kama mibuyu ambayo imefanana na champagne au chupa ya soda tunaweza kusema. Lakini pia eneo hili la Sinda lina vivutio vingine kama matumbawe ambayo yanapatikana eneo hili. Kuna shughuli mbalimbali zinazofanyika katika eneo hili. Kuna utalii wa kuzamia kwa kutumia chupa ya gesi ambayo tunaita scuba diving, lakini tuna utalii ambao tunatumia kifaa maalum kupumulia, tunaita snorkeling. Utalii wote wa namna hii unapatikana katika eneo hili. Kwa hiyo tunalo jambo la kujivunia katika eneo hili, lakini tuna shughuli nyingine zinazofanyika maeneo haya kama kutembea katika njia vinjari. Tuna maeneo hapa ambayo ni magofu ya zamani ya Wajerumani yanapatikana mahali hapa. Lakini pia kuna mandhari nzuri ambazo chini ya miti tunaona kuna vivutio mbalimbali kama aina mbalimbali za viumbe wanaopatikana baharini. Tutaona aina mbalimbali za kaa, lakini pia tutaona maeneo ambayo yanakuwa na miamba, lakini pia tutaona muonekano wa mandhari za fukwe, lakini kwa ujumla muonekano wa jiji la Dar es Salaam unaonekana vizuri sana kutokea katika eneo hili. Lakini katika maeneo haya pia kuna huduma ambazo zinatolewa. Unapotaka kufika katika eneo hili unafikaje? Eneo hili linafikika kwa urahisi kwa kutumia boti. Unaweza ukakodi boti ukafika mahali hapa, lakini kuna boti pia ambazo watu wanapanda kwa pamoja na kuchangia na kufika mahali hapa. Lakini unapofika mahali hapa unaweza ukabeba chakula chako ukanunua ukafunga katika begi lako ukaja nacho hapa. Lakini kitu ambacho kinafanyika hapa, unapokuja na chakula hakikisha kwamba huachi taka hapa, unatoka nazo nje. Ni kisiwa ambacho kinafanya utalii ambao tunaita utalii ambao unajali uhifadhi wa mazingira. Tunakukaribisha katika eneo hili ambalo liko chini ya hifadhi za bahari na maeneo tengefu, na ni kisiwa kinachoitwa Sinda kilichoko Dar es Salaam. Karibu sana tujionee mambo yaliyoko hapa. Hapa niliposimama nyuma yangu kuna mti unaitwa mshampeni. Mti huu umefanana sana na chupa ya shampeni na unapatikana katika kisiwa cha Sinda kilichoko Dar es Salaam. Mti huu umekuwa kivutio kikubwa sana cha utalii hapa Dar es Salaam. Kama unavyouona umefanana sana na chupa, na mti huu kwa kawaida ni kivutio kwa watalii wote wa ndani pamoja na wa nje. Watu wengi sana wanatoka nchi mbalimbali kwa ajili ya kuona mti huu ambao umefanana kabisa na chupa. Kama umetembea sehemu mbalimbali za Tanzania na kuona miti mbalimbali ya mibuyu, ukija hapa utaona huu mti ni tofauti na mibuyu mingine. Jinsi ulivyo katika umbo lake umefanana kabisa na chupa. Tunakukaribisha maeneo ya Sinda ujionee mti huu ambao unapatikana maeneo haya. Karibu sana. Kisiwa hiki ni maarufu sana kwa uzalianaji wa kiumbe anaitwa kasa. Katika eneo lote la Dar es Salaam, katika kisiwa hiki ndicho ambacho viumbe hawa wanaoitwa kasa hupatikana hapa. Kasa ni viumbe waliofanana sana na kobe, na fukwe hii ni maarufu sana kwa utagaji wa mayai wa kasa. Eneo hili lote kuanzia maeneo ya mwanzo wa fukwe hii mpaka mwisho ni eneo ambalo kasa hupanda kutoka baharini na kuja kutaga mayai. Eneo hili ni tengefu na linasimamiwa na sheria ya uhifadhi. Katika maeneo haya pia wageni hufika katika kutazama uzalianaji wa kasa ambao wanafika maeneo haya. Kasa huchukua takriban siku 57 mpaka 60 katika kutotolesha mayai. Kwa hiyo tunakukaribisha katika eneo hili la fukwe iliyoko katika kisiwa cha Sinda kwa ajili ya kujionea viumbe wanaoitwa kasa ambao hupatikana katika maeneo haya. Karibu sana. Mbele yetu hapa tunacho Kisiwa kile kisiwa kinaitwa Sinda ya nje, lakini kisiwa hiki kinaitwa Sinda ya ndani. Kwa hiyo tunakukaribisha sana. Shughuli nyingine zinazofanyika hapa, unaweza ukafanya uogeleaji wa kutumia kifaa maalum scuba diving, lakini unaweza ukafanya uogeleaji wa kutumia kifaa maalum cha kutolea hewa unaoitwa snorkeling, wote unafanyika hapa. Lakini bado tuna shughuli nyingine kama zinazofanyika hapa ambazo ni cruising. Kama una boti yako unaweza ukapita hapa na kuzunguka maeneo haya, ukabarizi katika fukwe ambazo ni nzuri sana upande wa pili wa kisiwa hiki pamoja na upande huu pia. Lakini unaweza ukafanya shughuli nyingine pia maeneo haya, ukapita katika misitu ambayo kuna misitu ya aina mbalimbali pia na viumbe kama ndege wanapatikana katika maeneo haya. Mapango haya yanatokana na mmomonyoko unaotokana na msukumo wa maji kutoka baharini, lakini hapa ndani yake tutakuta maji yametuama, na maji haya ukiyagusa ni ya baridi kabisa, tofauti na maji ambayo yanapatikana maeneo haya hapa. Na mapango kama haya yanapatikana pia katika eneo